Ya Chama cha Mapinduzi ndugu Salim Abri, waheshimiwa makatibu wakuu mlioko hapa mkiongozwa na katibu mkuu wa Maliasili na Utalii, makatibu tawala wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kwa namna ya kipekee tukiwashukuru kwa kazi nzuri mliofanya ya maandalizi ya jambo hili ambalo sote limetukusanya hapa leo. Waheshimiwa wabunge wa mkoa huu, Mheshimiwa Peter Msigwa, Mheshimiwa Rita Kabati, Mheshimiwa Cosato Chumi, Mheshimiwa Godfrey Mgimwa, nadhani hawa waje hapa mbele kwa sababu mimi ni kiongozi wao bungeni. Waheshimiwa bunge, karibuni hapa mbele. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, lakini pia kwa namna ya kipekee wakishazungumza kwa sekunde 30 kila mbunge, nitamuita Mheshimiwa balozi ambaye kwa niaba ya mabalozi wote leo amefika hapa. Mheshimiwa Peter Msigwa, sekunde 30.
Mheshimiwa mgeni wa rasmi, Naibu Spika, this is kind of you. Asante sana kwa kunipa nafasi hii kama mbunge mwenyeji Iringa oye! Nichukue fursa hii na maneno mawili tu. La kwanza niipongeze wizara. Nimekuwa kwenye maliasili karibu miaka 9 nikiwa kama mjumbe wa kamati ya maliasili. Kwa hiyo najua michakato mingi sana jinsi ambavyo mpaka tumefika leo hapa tulipofika. Kwa hiyo wizara naipongeza sana. Na kwa kuwa wizara imekuwa ikiendelea kufanya kazi, na mimi niseme jambo lingine la pili. Wanasema in order to attract the attractive you got to be attractive. Ili uvutie vitu vinavyovutia lazima wewe mwenyewe uwe wa kuvutia. Kwa hiyo wakazi wa manispaa ya Iringa na mikoa mingine yote, wajibu wetu ili tuweze kushindana na kaskazini, lazima tutengeneze miundombinu iliyo safi, iliyo sahihi, ili tuweze kuvutia wale watu ambao watatuletea pesa. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa, serikali endelee kutujengea miundombinu, lakini sisi wenye mahoteli na biashara mbalimbali lazima tuende kwenye viwango ambavyo tutashindana na watu wengine. Biashara ya utalii ni biashara delicate, haihitaji maneno mengi kuliko vitendo. Lazima tuonyeshe vitendo, ubora ndio utasababisha watalii waje kwa wingi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Mheshimiwa Kalenga Godfrey Mgimwa.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Kamwene wana Iringa, Kamwene. Mimi nitakuwa na mambo machache. Jambo la kwanza ni kuishukuru sana serikali kwamba Mheshimiwa Rais ametubariki na kutupa nafasi watu wa Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla kuweza kupata fursa ya kuandaa tukio kubwa la namna hii ambalo linafungua sasa macho na masikio ya Watanzania wote na dunia nzima leo inatizama nini kinaendelea katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini jambo la pili pia ni kushukuru sana serikali na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa ujumla na nyanda za juu kusini kwa kukubali kuandaa zoezi hili. Zoezi hili ni kubwa na kwa ujumla wake litaenda sasa kufungua biashara, kufungua maliasili ambazo zipo katika nyanda za juu kusini. Kwa ujumla wake tupo tayari watu wa Iringa kuwapokea wageni kutoka dunia nzima. Na lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba ile idadi ya watu milioni 1.2.3 ambao ni watalii kutoka nchi mbalimbali linaongezeka tuweze kufika milioni 2. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanaongezeka kupitia eneo hili la utalii. Naomba niwashukuru sana watu wa Iringa, karibuni sana Iringa, tupo tayari kuwapokea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa wa Mafinga, Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mafinga oye! Iringa safi! Jamani, natoka Mafinga, ndio maana nimeanza na Mafinga oye. Na kuna habari njema hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru sana. Umeeleza hapa kuna wageni wengine wamefika wamekosa sehemu ya kulala. Hapa na Mafinga ni dakika 45 tu. Kwa hiyo kama kuna wageni wamekosa sehemu ya kulala, na mimi natumia fursa hii kuitangaza Mafinga Karibuni, mtapata malazi kule, mtalala kule, lakini pia mtapata fursa ya kutembelea msitu mkubwa katika Afrika Mashariki, msitu wa Saoili. Namuona mzee wa wakala wa misitu hapa. Kwa hiyo karibuni Mafinga. Lakini pia nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukushukuru sana kwa hii uliosema watu wafanye kazi katika hizi siku tatu masaa 24, lakini pia kwamba unaongoza jitihada za kutambua baadhi ya biashara ambazo watu waruhusiwe kufanya masaa 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa miaka mitatu nilizungumza kuhusu mazao ya misitu yasafiri masaa 24, na serikali tulivu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka huu wakati wa Bunge, Wizara ya Maliasili iliridhia, na sasa mazao ya misitu yanasafirishwa masaa 24. Maana yake nini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Kuna maeneo katika nchi hii kwa jiografia yake ni vizuri watu wakafanya masaa 24 kazi. Maeneo kama Mikumi, maeneo kama Ruambuyuni, maeneo kama Mafinga, tunapozungumza utalii ni vizuri tukaweka utaratibu na vyombo vya dola viko imara, watu wakafanya kazi masaa 24. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, juzi tumeona matatizo kule Afrika Kusini. Mimi bahati nzuri nimefanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje, mara kadhaa kikazi nimekwenda Afrika Kusini. Wenzetu wale wana kinyongo na wageni ambao wao wageni wale wakiajiriwa katika viwanda wanajituma, wanafanya kazi masaa 24, wanafanya kazi kwa moyo. Wenzetu wenyeji kwa sababu ni nchi yao, wakifanya kazi wakishalipwa mshahara naambiwa siku mbili siku tatu hawaji kazini. Kwa hiyo wenye makampuni wenye viwanda wanapenda wale wageni. Maana yake ni nini? Nitoe wito kwa Wanairinga, serikali inafanya kazi kubwa. Injinia Mfugale ameshatupa habari njema za uwanja na ile barabara. Sasa na sisi tukae mkao wa kula. Maana yake ni nini? Wenye vyuo vya mafunzo ya utalii na sisi tupeleke watoto wetu, ili mwisho wa siku tusije tukawa tumeikalia fursa wakaja wenzetu ambao wana uzoefu na hii biashara. Maana yake ni kwamba tujitoe, tujifunze, tuwe tayari kukapcha hii fursa. Mungu awabariki sana. Iringa oye! Utalii safi! Asante kwa kunipa nafasi.
Mheshimiwa Ritta Kabati yeye awapungie mkono kwa sababu alishazungumza.
Iringa moto! Tumeshasikia vivutio vilivyopo nyanda za juu kusini. Mimi niwaombe tufanye utalii wa ndani, nihamasishe nchi nzima waje nyanda za juu kusini, waje waone utalii uliopo ili tupate pesa. Nawapongeza sana Wasafi, jana walipokuja tu moja kwa moja Ruaha National Park. Kwa hiyo niwaombe Wanatanzania wote njooni nyanda za juu kusini, mje muone vivutio vingi sana vilivyopo katika mikoa yetu. Nyanda za juu kusini moto!
Nimlete kwenu Mheshimiwa Balozi wa Zimbabwe, Your Excellency, come and say hello to the people from the Southern Highlands.
Iringa oye! Iringa moto! Kabale! Magazi! Asante sana. I thank you.
Nitambue uwepo wa meya wa manispaa ya Iringa, lakini pia naibu meya wa manispaa ya Iringa. Ndugu zangu, nianze kwa pongezi nyingi sana kwa mkoa wa Iringa kwa niaba ya mikoa yote inayoshiriki hapa kwa maana ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwa kukubali kuwa mwenyeji wa maonesho haya. Ninawapongeza sana kwa maandalizi mazuri na watu wako hapa wote wako vivulini. Kwa hiyo ninawapongeza, mmefanya jambo kubwa na ni maonyesho ya kimataifa kabisa. Hongereni sana.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa heshima mlionipa wakuu wa mikoa wa Nyanda za Juu Kusini pamoja na viongozi wote waliohusika kunifanya mimi kuwa mgeni rasmi wa kuja kufungua maonesho haya. Ninawashukuru sana kwa heshima hii. Lakini pia kwa namna ya kipekee kabisa niungane na Mheshimiwa Naibu Waziri na mkuu wa mkoa wetu wa Iringa kwa yale yote aliyoyazungumza hasa kuhusu uwekezaji mkubwa unaofanywa Nyanda za Juu Kusini katika suala zima la kuvutia wawekezaji hasa katika eneo la utalii. Kwa hiyo nikiungana na pongezi hizo, na mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipa kipaumbele mikoa ya Nyanda za Juu Kusini katika mipango yake ya serikali hii ya awamu ya tano. Yametajwa mambo mengi hapa, nami niyataje baadhi kwa mifano. Kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza namna ambavyo Mheshimiwa Rais ametuteulia wakuu wa mikoa makini sana Nyanda za Juu Kusini. Nyanda za Juu Kusini oye! Wakuu wa mikoa wamejipanga na kila mkuu wa mkoa ameeleza hapa mipango yake namna ambavyo anatamani watalii waende zaidi kwake kuliko sehemu nyingine. Lakini uwepo wao wote hapa unaashiria kwamba wako tayari kushirikiana. Watalii wakienda mkoa wa Iringa wataelezwa vivutio vilivyoko mkoa wa Njombe. Wakitoka Njombe wataelezwa vivutio vilivyoko mkoa wa Ruvuma. Wakitoka Ruvuma wataelezwa vivutio vilivyoko Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa na maeneo mengi yale ambayo wameyataja hapa mbele. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa wakuu wa mikoa hawa ambao wameonesha mfano bora kabisa wa kushirikiana katika suala hili la utalii. Jambo lingine ambalo ningependa kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ni kuhusu miundombinu, kwa sababu kama wengine walivyozungumza, utalii unakuwa mgumu zaidi kama mtalii atatumia muda mrefu sana kutoka eneo moja kwenda lingine. Tumeelezwa hapa habari za kutengeneza barabara ya Iringa Ruaha ya kilomita 104. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Wengine huwa hawaelewi kwa nini anapongezwa Mheshimiwa Rais. Kwanza, huyu ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi chenye ilani inayotekelezwa sasa. Kwa hiyo tunapompongeza ni kwa sababu yeye ndo aliyeshika bendera kuhakikisha yale tuliyoyaahidi katika ilani yanatekelezwa. Kwa hiyo tuwe tunaelewana vizuri, tukisema tunampongeza rais tunamaanisha nini? Hata tungesema tunalipongeza bunge kwa kupitisha bajeti, mle bungeni tunaopitisha bajeti ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuwe tunaelewana vizuri, tukisema tunampongeza rais tunamaanisha nini? Kwa hiyo tunamshukuru kwamba barabara hii itatengenezwa na huu ni mwanzo. Maana yake ni kwamba barabara zote ambazo zinaelekea kwenye maeneo ya vivutio, iwe ni maji moto, iwe ni mto Mapacha, iwe ni kitu gani, yote yatatekelezwa kwa muda ambao umepangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutukumbuka Nyanda za Juu Kusini. Lakini zimeelezwa hapa habari za uwanja wa ndege ambao pia unapanuliwa kuruhusu ndege kubwa kufika huku. Hata hilo ni jambo jema sana na litafupisha muda ili wenzetu wa kaskazini ambao ni wazoefu zaidi wakiwaeleza watalii kuhusu Nyanda za Juu Kusini waweze kutoka moja kwa moja kaskazini na kuja Nyanda za Juu Kusini, ama yumkini watoke huko kwenye nchi zao wapitilize kabisa Nyanda za Juu Kusini. Na hapa nichukue fursa hii kutaja na viwanja vingine ambavyo vimetajwa hapa. Umetajwa uwanja wa Songwe, japokuwa huko mkoa wa Mbeya, naamini mkuu wa mkoa wa Songwe hilo hajali, lakini pia umetaja uwanja wa Katavi. Hayo yote ni katika kuhakikisha eneo letu la Nyanda za Juu Kusini linaweza kuleta watalii kwa wingi na kwa wakati. Lakini pia umetajwa mradi hapa ambao serikali imeleta zaidi ya bilioni 300, Mradi wa Rigro kuhakikisha kwamba utalii mazingira yake yanakuwa mazuri, watalii waje wengi. Hizo fedha ni nyingi. Kwa hiyo wananyanda za juu kusini hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa ambalo ametufanyia sisi wananyanda za juu kusini. Ndugu zangu, siku ya leo tumekusanyika hapa kushuhudia ufunguzi wa maonesho ya Karibu Kusini, wakati ambapo mchango wa sekta ya utalii nchini unaendelea kukua. Zimesomwa takwimu hapa kuhusu hata ukuaji wa utalii katika nyanda za juu kusini kwamba kutoka 3,000 mpaka 20,000 na lakini sasa naamini kwamba kwa ushirikiano ambao wakuu wa mikoa wameonyesha hapa tutapata takwimu tofauti na hizi mwaka ujao, na kwa bidii ambayo wameonyesha, mimi naamini kila mkuu wa mkoa popote anapopita atahakikisha kwamba watalii kwa wingi wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu hii mikoa haijafungwa, inapakana na mikoa mingine. Kwa mfano mkoa wa Morogoro lazima utakuwa na watalii wengi zaidi kuliko Iringa. Kwa hiyo naamini mkuu wa mkoa wa Iringa amewakilishwa hapa, atakapowaeleza habari zile ambazo ziko nyanda za juu kusini, basi wakitoka Morogoro manake wanapita Iringa na wanaweza kuelekea sehemu nyingine kama Njombe ambako kuna bustani ambayo inasadikiwa huenda Adamu na Hawa walikuwa hapo. Utafiti unaendelea. Ndugu zangu, yote yaliyozungumzwa hapa, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana upande wa wizara, tukianza na waziri, naibu waziri na watendaji wao kwa kazi nzuri wanayoifanya. Na sisi sote ni mashahidi, bunge limepitisha maazimio mengi ya kubadilisha matumizi ya ardhi, kwa sababu maeneo mengine wananchi tulikuwa tunaingia huko ama maeneo mengine tulikuwa tuingii, lakini hayalindwi sawa sawa. Kwa hiyo katika jukumu hilo niwapongeze sana wizara kwa kutambua hayo maeneo ambayo tunarudi tena kumpongeza Mheshimiwa Rais kuridhia kwamba maeneo hayo yaweze kuwa hifadhi. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaamini kwa kuongeza ukubwa wa haya maeneo ambayo yatahifadhiwa, basi tutapata watalii wengi zaidi na pia miundombinu ya hayo maeneo itakuwa imeboreshwa kwa namna ya kuleta watalii wengi zaidi. Kwa kuwa makundi mengine nilikuwa nimeshayapongeza hapo awali, sikusudii kurudia yale ambayo nimekwisha kuyazungumza. Lakini kwa namna ya kipekee utalii nchi yetu unatuletea manufaa makubwa sana, na kwa hivyo ni muhimu sana sisi kama wananchi kushiriki katika zoezi la kuhakikisha tunakuza utalii. Katika sekta hii tunaposema imeendelea kukua, mwaka 2018 idadi ya watalii waliotembelea nchi yetu ilifikia milioni 1.5 ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo idadi ya watalii ilikuwa milioni 1.3. Sekta hii imechangia asilimia 25 katika mauzo yote ya nje na zaidi ya ajira milioni 1.600,000 katika ajira zote nchini kwa mwaka 2018. Hii ni dhahiri kwamba mchango mkubwa unatolewa na sekta hii, na kama tukiongeza bidii basi mchango huu unaweza ukaongezeka zaidi na kutuletea fedha za kigeni. Lakini hata sisi tulioko hapa nchini tuone namna ambavyo tunaweza kuunga mkono sekta hii, ikiwa ni pamoja na kutembelea mbuga zetu na vivutio vyetu. Mtu anayekaa Njombe akisema hajawahi kufika Kitulo, katibu tawala hapa ameeleza kwamba inasadikiwa Adamu na Hawa walikuwa pale. Sasa kama wa Njombe unaulizwa kule Kitulo kuna nini na hujui, itakuwa changamoto. Vile vile sisi wa hapa Iringa, mtu akikuuliza habari za vivutio vilivyoko hapa, habari za makumbusho ya Chifu Mkwawa, na wewe ukawa huwezi kuelezea, je, yule mgeni atakapokuja utamweleza hata yako wapi wakati wewe mwenyewe hujui? Kwa hivyo sisi wenyewe tufanye bidii ya kuyatembelea haya maeneo, Kwanza yatatusaidia kuyafahamu, lakini tutaweza kuwa mabalozi wazuri kwa wageni wetu, lakini pia kwa wananchi wenzetu, ili na wao waweze kuyafikia hayo maeneo. Wananchi wenzetu katika maeneo tulipo, lakini hata tunapozungumza nao wale wa mikoa mingine, tunajaribu kuzungumza nao kwamba njooni nyanda za juu kusini. Ni lazima hayo maeneo sisi wenyewe tuwe tunayafahamu, itaturahisishia kuwa mabalozi wazuri. Ndugu zangu, nimeeleza namna ambavyo sisi wenyewe tunatakiwa kushiriki katika hivi vivutio ambavyo sina haja ya kuvirudia kwa sababu kila mkuu wa mkoa alizungumza vya kwake, japokuwa alikuwa ananieleza mkuu wa mkoa wa Mbeya kwamba kuna vivutio amevisahau. Sikusudii kuvisema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mmojawapo wa hicho ambacho angekisema hapa mbele, kwa hiyo sikusudii kusema. Lakini pamoja na hayo nitoe wito ambao tunatakiwa sisi sote tuwe mabalozi. Kwanza tunahitaji kuwa na elimu, tujielimishe kuhusu utalii. Na nashukuru leo waandishi wa habari wako kwa wingi hapa. Tunatamani tuone taarifa ambazo zimesheheni kuhusu mambo mazuri ambayo yanaweza kutoka huku nyanda za juu kusini. Tunatamani mueleze haya maporomoko yanayoelezwa yako Katavi, tunaelezwa mengine yako Songwe, mengine yako Njombe. Tunatamani tusikie habari hizo ili tuvutike kwenda huko. Tunatamani tusikie habari za bustani, tunatamani tusikie habari za wanyama. Yote hayo tukiweza kuyapata kutoka kwenu, kwa sababu ninyi kalamu yenu inafika mbali, taarifa yenu inafika mbali na sauti yenu inafika mbali. Niwaombe sana waandishi wa habari muendelee kutupa elimu kuhusu vivutio mbalimbali vinavyopatikana nyanda za juu kusini. Lakini pia kila mmoja wetu achukue jukumu hili la kujielimisha, lakini pia kumwelimisha mwingine juu ya utajiri tulionao. Pia niungane na Mheshimiwa Msigwa amezungumza hapa kwamba ni lazima sisi wenyewe ili tuvutie watu wengine tuwe ni watu wa kuvutia. Sasa namna mojawapo ya kufanya hivyo, kwa sababu maeneo mengine yameendelea sana kwenye utalii, ili hao watalii waache kwenda huko maeneo yaliyoendelea waje huku nyanda za juu kusini, ni lazima nyanda za juu kusini tuwe wabunifu, tufanye vitu vya tofauti na hayo maeneo mengine. Tukisema tunawaita ili waje waone huku tembo, tembo walishawaona siku nyingi. Tukisema tunawaita huku waje waone simba, simba walishamuona hata kaskazini. Ni kitu gani tunachomuita huku waje aone ambacho kule hakuna? Ili atakapokuja huku atagundua kwamba yako mambo mengi. Nitataja hapa kwa mfano, tunapozungumza mlima mrefu kabisa Afrika uko Tanzania, uko Kilimanjaro, si ndio? Mimi ni Mtanzania, nazungumzia mlima mrefu, nasema uko Kilimanjaro. Lakini tungeweza kuzungumza pia habari za milima mingine ambayo tunayo nyanda za juu kusini, ili mtu afahamu. Mimi mwenyewe nimepata fursa ya kupanda mlima Kilimanjaro, na hapa sijui ni wangapi wamepanda ule mlima, lakini ule mlima bwana, nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri, ule mlima hautaki dharau. Na kijana wangu nilipanda naye mlima, akawa anasema mlima hautaki dharau, yani usiuangalie, we panda tu, kwa sababu utaona mbona sifiki. Lakini sisi huku nyanda za juu kusini tunayo milima ambayo mtu anaweza akapanda siku moja na siku hiyo hiyo akarudi. Kwa nini tusiwaeleze habari za kupanda milima nyanda za juu kusini? Kwa nini tusiwaeleze habari za mlima wa tatu kwa ukubwa ambao uko Rungwe, mlima Rungwe? Kwa nini tusiwaeleze habari hizo? Kwa nini tusiwaeleze kwamba ukija unaweza kupanda mlima Udzungwa, tena kule unaona na uoto wa asili na mambo kama hayo? Sisi nyanda za juu kusini lazima tuwe wabunifu katika kuhakikisha tunavutia watalii upande wetu. Hakuna namna tutasema watalii wataacha kwenda sehemu fulani waje kwetu. Ni lazima kama Waswahili wanavyosema, tujiongeze, tufanye jambo la ziada. Na hapa nimefurahi kwamba katika haya maonyesho zipo ngoma za jadi. Nimefurahi sana, na pia nimefurahi kuwaona machifu wako hapa. Hivyo ni vitu ambavyo ukivizungumza watu watataka kuja kuona watu wa huku wanacheza vipi, kwa sababu watu wa huku namna yao ya kucheza hawawezi kuikuta sehemu nyingine.
Lakini tukisema tutazungumzia vile vile walivyovizoea, hatutakuwa na ubunifu, na kwa hivyo watu wataelekea kule ambako wamezoea kwenda. Lakini nyanda za juu kusini pia tunasifika kwa kilimo. Kwa nini sisi tusijiweke mazingira ambayo watu watakuja huku watembelee shamba ambalo hapo watakuta mahindi? Kuna watu hawajawahi kuona mmea wa mahindi. Watu watakuta hapa umelima maharage. Kwa hiyo linakuwa ni shamba ambalo watu wakienda wanakuta kila mmea ulioko nyanda za juu kusini. Kwa hiyo tukisema kilimo nyanda za juu kusini ni sehemu ya utalii, mtu asilazimike kutoka Iringa mpaka aende Rukwa kwa ajili ya kuangalia mahindi. Si ndio jamani? Naamini hilo tunaweza kulifanya kwa ushirikiano. Kama ambavyo hapa yamezungumzwa mambo ya watu kwenda kwenye utalii. Kwa mfano Zanzibar wanayo mashamba ya mimea iliyoko kule, ile inaitwa Spice Island, kisiwa cha marashi, viungo. Sasa kuna mahali unaenda unakuta shamba, kila kiungo kiko pale. Watakwambia huu ndio mti wa mdalasini, huu ndio mti sio wa manjano, huu ndio mti wa fulani. Kwa hiyo ukienda pale unakuwa unajua kila kiungo mti wake unafanana vipi. Hata sisi tunaweza kufanya hivyo kwa yale mazao ya biashara, lakini hata ya chakula yanayopatikana nyanda za juu kusini. Hapa imezungumzwa miti, hiyo miti haiko sehemu nyingine. Tunaweza tukajiongeza kwa namna hiyo, na sisi tukawa tumeonesha kitu cha tofauti na maeneo mengine, kwa sababu tunaposema nyanda za juu kusini tuko tofauti, basi tuoneshe hiyo tofauti ya ubunifu wa namna wa kuwavutia watu wengine. Nimetaja mahindi kama mfano, lakini tunayo mambo mengi, tunavyo viazi, tuna kila kitu. Kwa hiyo tufanye hayo ili yaweze kutusaidia kuleta watu wengi zaidi. Lakini pia kuna mbio mbalimbali zimeanzishwa huku, na mimi niwapongeze watu waliokuwa wameandaa Mkwawa Marathon. Kwa hiyo tunafurahi tukisikia mambo kama hayo yanaleta watu kukimbia, kwa sababu wanasikia jina la kiongozi wetu wa siku nyingi na wanafahamu namna alivyomfanya mkoloni, basi wanafurahi kuja kukimbia. Tuanzishe vitu kama hivyo ambavyo vinaleta watu, vinaleta watalii, atakuja akimbie, wakati anakimbia anaangalia na mambo mengine. Kwa hiyo nitafurahi tukisikia kila sehemu ama kila mkoa unaweza kuwa na mbio hizo, ili mtu ajue kipindi fulani nikienda sehemu fulani nitakuta mambo fulani. Huo ndio ubunifu ambao wenzetu wanautumia, na hata upande wa Songwe wana Kimondo Marathon. Kwa hiyo mtu akienda anakutana na kimondo pale, lakini pia anakimbia mbio. Sitaki kuzizungumzia mbio za Mbeya kwa sababu na mimi nahusika, isije ikaonekana kama napiga jalamba hapa ama kwa namna nyingine. Lakini nieleze pia matumizi ya bidhaa zetu. Hapa tumezunguka, nimeona asali ya Ruaha, nimefurahi, lakini nimeona asali nyingine ya msitu wetu wa Sao Hill, nimefurahi. Tujifunze sisi wenyewe kupenda vya kwetu. Tukisema kila kitu tutatumia cha sehemu nyingine, hiyo nayo ni sehemu ya sisi kujaribu kuonyesha vya kwetu vinakubalika. Kama tunayo maziwa nyanda za juu kusini, tuanze kutumia hayo. Haimaanishi mengine tusitumie, lakini mtu akija nyanda za juu kusini asianze kunywa maziwa yanatoka Tanga. Sasa atajuaje cha huku kinafananaje? Au majani ya chai, sisi huku ndo wakulima wenyewe nyanda za juu kusini. Alafu mtu amekaa pale anataka kunywa chai na hiyo coffee shop ambayo hapa tumeipongeza sana. Natamani nikienda pale nikute majani ya chai ya nyanda za juu kusini, ili nijue yenyewe yana ladha gani tofauti na hayo nayo yakuta huko kwingine. Sasa naenda kwenye mgahawa huko Iringa mjini, nauliza pale majani ya chai, naletewa sijui ametoka mkoa gani huko. Sitakuwa mtihani jamani. Kwa hiyo tuanze na hayo mambo ambayo tunayaona pengine ni madogo madogo, lakini ndio ambayo yanaweza yakatuvusha, ikiwa ni pamoja na kuvipa thamani vile vitu vya kwetu wenyewe. Nimetaja hiyo kama mifano, lakini pia hata vyakula tunatamani tuvifahamu vyakula. Tukifika hapa Iringa basi tuambiwe Wahehe chakula chao ni nini, na kuna watu walikuwa wananitisha hapa nisijaribu kula mishikaki kwa sababu naweza kuwa lakini ni mambo ambayo ni muhimu kuyaweka vizuri, ili tunapoleta watalii basi tuweze kuwaeleza na chakula chetu ni cha aina gani. Sasa tukileta mtalii hapa afu bado tuko bize tunataka kumlisha chipsi, chipsi hata kwao zipo.
Tujaribu kuonesha namna ambavyo chakula chetu kiko tofauti na kule atokako. Kwa hiyo hayo yote yanaweza akatusaidia kuonesha ubunifu. Nichukue pia fursa hii kuzungumza kidogo kwa yale maombi ambayo alikuwa ameyaleta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Ameeleza hapa kuhusu Mtera kuwa na viboko wengi na kwamba wanaua wananchi wengi. Labda niseme bungeni ameshawahi kujibiwa maswali ya namna hiyo na serikali inatayarisha mpango mzuri kwa ajili ya kuvuna hao viboko ili wananchi wasiendelee kupata athari. Na sio kwa viboko peke yao, lakini wanyama wote ambao wako katika wako wengi kiasi cha kuhatarisha maisha ya wanadamu, nadhani wako tayari kuwavuna. Kwa hivyo ni taarifa nilizonazo ni viboko na mamba watavunwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo mkuu wa mkoa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa litakuwa limekuwa tayari limechukuliwa na serikali na wanalifanyia kazi. Labda kwa sababu naibu waziri yuko hapa, wafanye haraka kwa sababu madhara haya yanaendelea kutokea kila siku, hayasubiri muda mrefu sana. Lakini limezungumza jambo lingine hapa kuhusu kubadilisha gereza la Kihesa kuwa sehemu ambayo itakuwa ni makumbusho, kwani hapo waliwahi kukaa wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, hasa Afrika Kusini. Lakini pia ameeleza habari ya watoto pale kuwa baba zao wametoka maeneo fulani hivi. Kwa hiyo hili nalo niseme tumelichukua ni jambo ambalo linaweza kufanyiwa kazi, na kwa sababu wanazidi kupungua hao wafungwa wanaofungwa pale, nadhani hili tutampelekea Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Akishamalizana nalo yeye basi atawapelekea mali asili kwa utaratibu ule wa kiserikali. Nimeona nisije nikasahau kusema haya alafu kiongozi wangu wa chama akaniweka matatani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme karibuni Kusini, karibuni muwekeze Kusini, karibuni mfanye utalii Kusini. Nimalize kwa kusema karibuni Kusini, tushirikiane sote. Karibuni Kusini, tushirikiane sote. Baada ya kusema hayo, niseme maonesho yetu, maonesho ya utalii ya Karibu Kusini yamefunguliwa rasmi.
Naomba tupige makofi mengi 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 sana na vigelegele vile vya Kihehe, Kibena, Kinyakyusa na kule kutoka Katavi pamoja na maeneo yote ya Mpanda.
Naam, mtazamaji wa TBC1 na Tanzania Safari Channel, ni matangazo ya moja kwa moja ya maonyesho ya kimataifa ya utalii ya Karibu Kusini katika viwanja vya Kihesa hapa Kilolo, manispaa ya Iringa, na aliyekwisha kumaliza kuzungumza ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Naomba katika viwanja. Sasa
Tulia Ackson, ambaye amezungumzia masuala mbalimbali yanayohusu utalii katika kanda hii ya kusini, na akiwasihi watu kujua vitu ambavyo vipo katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, ili basi wageni wanapokuja kutembelea katika mikoa hii ama wale wanaokuja kutembelea mikoa hii ya kusini waweze kuwaambia ama kuwasimulia yale mambo mazuri ambayo yapo katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini.
kuwa na makundi takriban matano. Kundi la kwanza litakuwa wahusu makatibu tawala wote pamoja makatibu tawala wote. Baada ya picha hiyo sasa naomba turatibu kidogo ili tuweze kufanya ile picha ya kwanza kwa sababu muda nao sio rafiki. Naomba
Watu mbalimbali wamehudhuria katika maonyesho haya kuja kujionea vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini.
piga picha
Viongozi mbalimbali wa serikali, wa chama wamekuja Kutazama maonyesho haya, lakini pia kuna viongozi wa kimila wamekuja kuangalia mambo mazuri yaliyoandaliwa na wadau mbalimbali wa masuala ya utalii kwa kanda hii ya kusini, ambapo wanajinadi na kuelezea vivutio vyao mbalimbali ambavyo vipo katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini.
Ngoja linatolewa.